Hivi mapema leo umekutana na story ambayo inahusiana na mtu mzima Rayvanny kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi. Kama hujakutana na story hiyo, nadhani kusogeza na story nzima the way ambavyo imekaa. Usisahau kuweka maoni yako kwenye comment section, kule kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma, na ukiweka comment yako kwenye comment section kama kawaida yetu Elly Media tunakujibu muda huo huo. Na kama wewe ni mgeni utabonyeza maandishi ni mekundu hapo chini imeandikwa subscribe, utaona ikibadilika rangi yenyewe kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata updates zote ambazo tutakuwa tukiziachia. Bana, Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi ni msanii wa pili kusainiwa katika record label ya WCB Wasafi, ambapo alitanguliwa na msanii Harmonize, wengi wanapenda kumuita Jeshi, wengine wakipenda kumuita mbunge wa Tandahimba na wengine wakipenda kumuita Tembo pia. Lakini this time round Harmonize tunafahamu kabisa kwamba toka Septemba mwaka 2019 alijiondoa katika record label ya WCB Wasafi na akaenda kujitegemea pale ambapo alifungua record label yake ambayo inafahamika Konde Music Worldwide. Sasa this time around story kubwa ni kumuhusu mtu mzima Rayvanny Vanny Boy kuweza kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa hizi chokochoko za Rayvanny Vanny Boy kuanza kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi zilianza mapema Januari mwaka huu baada ya Rayvanny Vanny Boy kuonekana hawi chawa sana kwa upande wa Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude, kutokana kwamba Diamond Platnumz amekuwa akitembea na wale wasanii wake sehemu tofauti tofauti, lakini this time around Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye haonekani na Diamond Platnumz. Lakini kikubwa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mapema leo, Rayvanny Vanny Boy ameamua kufuta posti zote, yani posti zote ambazo zinahusiana na masuala yake ya kimuziki na ya kimaisha, hata zile ambazo zinahusu WCB Wasafi ameweza kuzifuta zote. Lakini kikubwa ni pale ambapo ukiangalia katika biography yake pale vitu ambavyo amevijaza bado amejaza send under WCB Wasafi. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen kufuatia Rayvanny kujiondoa WCB Wasafi.